Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuandaa vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote muhimu. Utahitaji screwdriver ya nyota, betri mpya ya MSIMS 16R3 na eneo safi la kufanya kazi. Pia ni vyema kuwa na vifaa vya kinga kama glovu ili kujilinda. Hatua ya mbili, kutafuta betri ya zamani. Kabla ya kufungua kifaa, zima kompyuta yako na uondoe kebo ya umeme. Kisha, upande wa chini wa laptop, tafuta sehemu ya kufungua betri. Mara nyingi kuna alama za kufungua na screw zinazohitajika kuondoa. Hatua ya tatu, kuondoa betri ya zamani. Tumia screwdriver yako kufungua screws. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu inua kifuniko cha betri. Utapata betri ya zamani. Bonyeza sehemu za kuondoa betri kama zipo na kwa upole ikate betri nje. Usisahau kuchukua picha kabla ya kuondoa betri ili uweze kujua ni wapi unapaswa kuunganisha. Hatua ya nne, kuandaa betri mpya. Chukua betri mpya na hakikisha imekaguliwa vizuri. Betri inapaswa kuwa ya asili au yenye ubora wa juu ili kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Hatua ya tano, kuunganisha betri mpya. Fanya uunganisho wa betri mpya. Hakikisha unachungulia vizuri na kuiweka kwenye nafasi yake. Bonyeza kwa upole mpaka itakaposhikilia mahali. Hatua ya sita, kuweka kifuniko. Baada ya kuiweka betri mpya, chukua kifuniko na uweke kwa makini. Hakikisha screws zote zimewekwa vizuri na kifuniko kimefungwa kwa usalama. Hatua ya saba, kujaribu kifaa. Zima vifaa vyote vilivyohusiana na umeme, kisha uunganishie umeme na uzime laptop. Angalia kama laptop inatambua betri mpya. Iwapo inafanya kazi, ni ishara nzuri kwamba umefanikiwa. Hatua ya nane, huduma ya kuchukua nyumbani. Iwapo unahisi kwamba hatua hizi ni ngumu, unaweza kuwasiliana na huduma ya kukarabati kompyuta inayotoa huduma ya kuchukua nyumbani. Wataalamu watakuja nyumbani kwako na kukuhudumia. Hatua ya tisa, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kuhusu ukarabati, ni bora kujua gharama za betri na huduma za ufungaji. Bei za betri zinaweza kuanzia $30 hadi 100 kulingana na ubora. Huduma za kitaalamu zinaweza kuwa kati ya $20 hadi 50. Hatua ya 10, hitimisho. Baada ya kumaliza, hakikisha unafuata miongozo ya matumizi ya betri mpya ili kuongeza maisha yake. Kuwa na uhakika wa kutunza kompyuta yako ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.